Nini hasa ambacho kimekuangusha mwalimu?
Kilichoniangusha ni quality ya wachezaji naona. Bado uwezo wao uko chini, bado tunatengeneza timu. Kwa timu ya sasa hivi nisingeweza kupambana na timu kama Vijana Queens. Hawa ni mabingwa watetezi, wana experience ya muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea kujenga timu yetu bado.
Tulikuwa tukizungumza hapa kwenye tathmini ya half time na coach, uzuri ni by profession ni coach pia, akawa ananiambia timu yako kwa kiasi kikubwa inacheza zaidi kwa transition game.
Ndio. Transition offense, yeah.
Ndio mpango ambao uliuchagua ama mara baada ya kuona umezuiwa kwenye maeneo mengi ikabidi iwe hivyo?
Ya, ni mpango ambao nimeuchagua kulingana na aina ya wachezaji nilionao na uwezo wao. Tusingeweza kupambana nao wakiwa wamesharudi kwenye defense yao kwa sababu bado uwezo wetu bado ni mdogo. Kuanzia technically bado ni wachanga. Kwa hiyo nikaona bora ni transition ni njia rahisi zaidi ya kupata kikapu kuliko kusubiria kwenda kuwashambulia wakiwa wametimia kwenye goli lao.
Lakini umeridhika kwa kiasi gani licha ya kwamba mmepoteza, namna ambavyo mlikuwa mnakwenda kwa transition, nini ambacho kimekuridhisha na pengine utakwenda kufanyia kazi maeneo gani sana?
Vitu vya kufanyia kazi ni vitu vingi sana kwa sababu kama nilivyokuambia, hawa wachezaji bado ni wachanga sana, wana mapungufu mengi sana. Tunaanza kurekebisha vitu vidogo vidogo. Hawawezi kubadilika kwa siku moja. Kwa hiyo wanahitaji muda mrefu wa kubadilika. Yeah.
Yeah, kingine kocha naona umepata alama 37 na kama unacheza na bingwa mtetezi karibia misimu miwili kwa maana kwamba umefanya vizuri kama unavyosema kwamba timu yako ni changa na ukizingatia ligi ina miungo miwili kwa maana round 1 na round 2, maana yake ni kwamba utapata nafasi tena ya kukutana na hii timu. Sisi tutegemee nini hasa la kukutana kwa mara nyingine kwa nafasi nyingine na Vijana City Queens?
Kwa kweli siwezi kusema cha kutegemea kwa sababu tunaendelea kuwaandaa. Kwa hiyo the way tutakavyoandaa vizuri ndivyo watakavyokuja kuleta matokeo tofauti. Kwa hiyo tutajitahidi tujiandae vizuri zaidi ili ushindani uongezeke zaidi ya leo ulivyofanyika.
Lakini so far ligi umeionaje na vijana wako unawaonaje kwenye kushindana msimu huu?
Ligi kwa sasa hivi kweli ni ngumu. Sasa hivi hamna urahisi kwamba ukifika tu unaenda kumfunga mtu fulani unaondoka. Kwa kila unayekutana naye ni mgumu. Labda tofauti kidogo ni kwa timu yetu, labda na timu mbili tatu ambazo bado kidogo ziko chini sana.
Sasa.
Especially timu yangu mimi hapa. Ndio msimu wake wa kwanza. Wachezaji wengine ndio mara yao ya kwanza kucheza basketball. Kwa hiyo bado ni wageni wa mambo mengi sana. Siwezi kuelezea hapo. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kupambana. Next round itakuwa ni kidogo itakuwa interesting.
Ligi ya Basketball BDL.